Yes, of course. Karibu sana mwanafamilia na mtazamaji wa Nyavuni TV tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo ambayo yameweza kujiri katika kona mbalimbali za kimichezo. Leo hii na kusogezea lakini pia na kupenyezea taarifa kutoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambazo zinaarifu kwamba tayari mwekezaji mkuu na rais wa heshima wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba sio mwingine ni yule Mohamed Dewji, bilionea ambaye ana asilimia 49 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Inaarifiwa kwamba ameweza kuisusa timu, ameweza kukaa mbali na timu tangu aweze kuachia madaraka kama mtendaji mkuu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zinaarifu kwamba sasa hivi Simba inajiendesha. Sasa hivi Simba inategemea pesa kutoka Kafu, pesa kutoka kwa wadhamini wengine, lakini pia inategemea pesa ambazo zinatolewa katika bonasi za kuweza kushinda. Hii ndiyo sababu ambayo inaipelekea wekundu wa Msimbazi Simba wawe na hali ngumu, waweze kupoteza dira na jahazi liweze kuzama. Karibu sana tuweze kuungana nami katika nusu saa nguvu hii kuweza kukuangazia, lakini pia kukupenyezea zile taarifa za kiuchunguzi, taarifa ambazo zimeweza kuchimbwa kuweza kuashiria nini ambacho kinaisababishia wekundu wa Msimbazi Simba iweze kuzama jahazi, iweze kupoteza mvuto, iweze kupoteza mwelekeo. Na taarifa hii imeweza kutolewa na mchambuzi wa soka lakini pia ni mwanamichezo mkubwa hapa nyumbani Tanzania kutoka kituo kimoja cha redio, ambapo taarifa yake inaanza kwa kusema mashabiki mwambieni Mo aweze kuirudisha na awachie timu yenu. Mashabiki mwambieni Mo aweze kurudi katika nafasi ambayo alikuwepo au awaachie timu yenu. Taarifa hii inaanza kwa kuweza kuandika kama mashabiki wa Simba wanataka suluhu, Mo aambiwe aachie timu au arudi katika nafasi ambayo mwanzoni alikuwa akifanya kazi kwenye nafasi yake, na kwa mfumo ambao upo unaweza ukawarudia na kuweza kubadilisha mfumo wa uwekezaji. Uwekezaji wa mtu mmoja kushika share zote 49 umeweza kutengeneza nguvu moja kutoka kuwa yeye ndiye anapawa na ndio mwamuzi wa kila kitu. Yanga waliona hilo na kwenye uwekezaji wao wametoa nafasi kwenye zile asilimia 49 kuwa mwekezaji mmoja akiweza kuamua basi yeye ndiyo mmiliki. Hiki ndicho ambacho kinawafuta Simba. Mo anaweza kutamka timu imeumia, lakini pia wana Simba wanaambiwa leo mmefanya Mo mmemwambia aachie Simba yenu ili aweze kurudi katika nafasi yake. Nafasi na kingine mrudi muangalie kwenye mfumo wenu wa uwekezaji, mbadilishe mfumo na urahisishaji wengine kuweza kuingia. Legendi anaeleza kutoka suluhu ya kutoa tafiti ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambacho kinakabili Simba, lakini nini ambacho kinaendelea kuitafuna Simba? Tatizo la Simba ni Mo hatoi hela na timu inajichangisha, aliendelea kuripoti huyo mwanahabari lakini pia mchambuzi wa masuala ya soka, na anaripoti kwamba kwa uchunguzi ambao ameweza kuufanya sasa hivi Simba imeiumba Simba na wana Simba wanapitia katika kipindi kigumu kwa sababu ya mwekezaji ambaye ni Mohamed Dewji. Mohamed kwa sasa hivi ndio tatizo kubwa Simba. Kama wana Simba hawajui toka alipoachia nafasi yake timu kaitelekeza. Viongozi waliopo kwenye bodi ndio wanaopambana licha ya kuweza kuiunganisha Simba, lakini matokeo yao yamekuwa bado hayafui dafu. Na anaenda mbali anasema timu ikifanya vizuri mashabiki wanatoa credit kwa Mohamed Dewji, lakini Mo yupo mbali sana na timu. Simba inaendeshwa kwa fedha za kafu, udhamini na kuweza kujichangisha. Mo hatoi hela. Msimu ukiisha, hela ambayo Mo anaiweza kuitoa ni shilingi bilioni 2.4 kama katika ile bilioni 20 ambayo mwekezaji anatakiwa kuweza kuitoa ili kuweza kujiendesha. Ni maoni ya huyo mchambuzi ambaye ameweza kutupa sia, lakini pia ameweza kutupenyezea nini ambacho kinajiri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe naye unaye nafasi ya kuweza kutuma maoni yako chini ya video hii, kisha nasi tutaweza kuyapitia.